Kawaida mtoto anatakiwa kuwa amegeuka, yaani ametanguliza kichwa ili iwe rahisi kwa mama kujifungua. Hata hivyo, baadhi ya watoto hawageuki hata baada ya miezi 9. Iwapo mtoto sasa hajageuka na kutanguliza matako na miguu, kwa kitaalamu inaitwa breech presentation. Tatizo hili hutokea karibu katika 3% ya watoto wachanga wanaozaliwa. Sababu nyingi hasa zinahusishwa na hatari kubwa ya mtoto kuzaliwa akiwa breech, hajageuka, ikiwemo kuwa mmoja wa wazazi alizaliwa akiwa breech. Mtoto huwa wa jinsia ya kike, kasoro kwenye mfuko wa kizazi au historia ya mama ya kutumia dawa za kifafa labda, na sababu nyingine nyingi tu. Kwa kawaida watoto wengi hawana matatizo yoyote yale ya kiafya. Hata hivyo, mlalo huu unahusishwa zaidi na mtoto kuwa na uwezekano wa kuwa na kasoro ya kimaumbile, yani shingo kulegea upande mmoja, torticollis, na paja kushindwa kukua sawa sawa. Hakuna kitu chochote ambacho mama anaweza kufanya ili kusaidia mtoto kugeuka, isipokuwa baadhi ya madaktari wa wanawake wanaweza pia kujaribu kumgeuza mtoto akiwa tumboni mimba inapokuwa miezi 9. Njia nzuri sasa ya kufungua ya kujifungua endapo ulalo huu sasa kwa mama ambaye mtoto wake yuko katika hali hii, maanake njia rahisi ni upasuaji. Kujifungua kwa njia ya kawaida kunaweza kusababisha matokeo mabaya kwa mtoto, ikiwepo mtoto kufariki. Ndio maana sasa unashauriwa epuka kufuga magonjwa kama UTI sugu, PID, fungus au mawasho au malengelenge ambayo ni chanzo kikuu cha mtoto kuzaliwa kutanguliza matako. Hakikisha kama una haya magonjwa basi jaribu kuyatibu kabla hujaamua kubeba ujauzito. Ushauri wangu kwa kuongezea, hakikisha kwamba wewe usiogope kabisa. Wewe kama inawezekana ukawa na bahati yako, basi mtoto akageuka wiki la mwisho kabisa, kwa sababu tunayo mifano hai kabisa, mtoto akiwa amelala kuangalia matako chini, lakini baadaye unaweza mtoto akajigeuza. Ya Mungu mengi, ila asilimia ndogo sana ambayo mtoto anaweza baadaye kabisa akajigeuza, ila mara nyingi basi anabaki hivyo hivyo, na hapo hakikisha unapata operation. Usiwe na hofu. Nikutakia afya njema, usisahau kusubscribe. Bye bye.